Karibu Maujanja Zone, na katika video ya leo utajifunza njia tano rahisi za kutengeneza pesa kupitia Facebook. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana mahali hapa, huwa tunajifunza njia rahisi za kutengeneza pesa kupitia mitandao. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe ili usipitwe na video kama hizi ambazo tunaelekeza njia rahisi sana za kutengeneza pesa kupitia mitandao. Kwa hiyo katika video hii utajifunza, hakikisha unatazama video mpaka mwisho ili kuelewa njia mbalimbali ambazo zinaweza kukuwezesha na unaweza kutumia kutengeneza pesa kupitia Facebook. Kwa hiyo kuna njia nyingi. Cha kwanza kabisa nitaanza na wale ambao wanamiliki Facebook page. Nitakuja Facebook Reels na nitakuja mtu mmoja mmoja kama wewe ambaye humiliki page wala group, namna gani unaweza kutengeneza pesa kirahisi kabisa. Kwa hiyo nitaanza na wale ambao wanamiliki page, wanaweza kutengeneza pesa kama ilivyokuwa kwa wamiliki wa channel za YouTube. Inawezekanaje? Njia ya kwanza ni kupitia InStream Ads. InStream Ads ni matangazo. Kwa hiyo kama unamiliki page ya Facebook unaweza kuwezesha matangazo ya namna mbalimbali ambayo inaweza kawa video, picha au namna nyingine yote, lakini wale watembeleaji wa Facebook page yako watakuwa wakitazama haya matangazo, na mwisho wa siku yale matangazo yanavyotazamwa yanakuingizia wewe kipato kirahisi kabisa. Nitakuwekea vigezo vya kuanza kuwezesha njia hii ya malipo, na pia nitakupa linki chini ya maelekezo hapo, unaweza kufollow na kufika mpaka sehemu ambapo utawezesha haya matangazo. Njia ya pili ni branded content. Branded content ni kwamba wewe ambaye unamiliki page ya Facebook unaweza kuposti maudhui ama content fulani, lakini hapo utakuwa ukishirikiana na makampuni ya matangazo. Na maana utakuwa Facebook itakuwezesha kuwasiliana au kuposti tangazo moja kwa moja kwenye page yako, na watu watakapokuwa wakitazama ndivyo ambavyo utakwenda kulipwa. Nitakwenda kuonesha vigezo na linki pamoja ya kuanza kuwezesha njia hii ya malipo. Na njia ya tatu ambayo unaweza kuitumia kwa upande wa Facebook page ni njia ya fan subscription. Fan subscription ni kwa watu ambao wana page, yawezekana unatoa elimu ama unafundisha kitu fulani ama page yako inatoa vitu fulani ambavyo ni unapenda sana watu wangekuwa wanatoa ada au wanalipia. Kwa hiyo utaweza kuweka kiingilio katika page yako, na watu ambao wapo katika hiyo page watakuwa wakilipa kiingilio. Unaweza kuweka kwa mwezi au kiingilio cha mara moja, lakini itakuwezesha kuingiza pesa kirahisi kupitia page yako ya Facebook. Sasa twende tukaone kupitia linki niliyokuwekea hapo chini namna gani unaweza kuwezesha na kutazama vigezo kama umevifikisha. Kwa hiyo baada ya kugusa hiyo linki na kufika kwenye page yako ya Facebook, utagusa neno hili hapa ameandika monetization. Monetization ndio kipengele ambacho kitakuwezesha wewe mmiliki wa page ya Facebook kuwezesha njia hizi za malipo na kuingiza pesa kupitia Facebook, lakini pia utaweza kutazama vigezo kama umevifikisha au la. Kwa hiyo hapa tumeanza kwa wamiliki wa Facebook, tutakuja kwa njia nyingine ambazo zinakuwezesha wewe ambaye hata una page ya Facebook. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, unaweza kugusa sehemu hii ya learn more ili kutazama na kujifunza zaidi, lakini sehemu ya msingi ni hapa kwenye view page eligibility. Eligibility ni vigezo. Kwa hiyo utaziona njia hizi tatu ambazo nimekuonesha unaweza kutengeneza pesa. Utaona hapo criteria met or not met, utaona hapo in-stream ads kuwezesha matangazo, utaona kiwango katika percentage kwamba umefikisha asilimia ngapi, kiwango ya kiasi gani, na utaweza kutazama kwamba unahitaji effort ya namna gani. Kama tayari umefikisha, basi utawezesha njia hii ya malipo moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni upande wa wanaomiliki Facebook page. Kwa hiyo utaweza kutazama hapo vigezo kwa asilimia na utajua kabisa unawezaje kutengeneza pesa kirahisi kabisa. Kwa hiyo unaweza nimewezesha chapters kwenye hii video. Kwa hiyo unaweza kugusa chapter moja kwa moja kujump sehemu ambapo unataka kusikiliza zaidi. Kwa hiyo hiyo ni upande wa Facebook page. Tutakuja sasa kwa wamiliki wa page, kwa wamiliki wa group za Facebook, namna ambavyo unaweza kutengeneza pesa kirahisi kabisa. Kwa wanaomiliki Facebook groups, njia ya kwanza na njia bora ni subscription groups. Subscription groups ni groups ambazo utakuwa ukiweka kiingilio katika group. Kwa hiyo inawezekana group lako linatoa vitu fulani ambavyo ni vya thamani, au inawezekana unafundisha vitu fulani. Kwa hiyo utaweza kuweka kiingilio kwa watu ambao Wanajiunga katika group lako na ukaingiza pesa. Njia ya pili ambayo nimeona watu wengi wanaitumia ni njia ambayo itakuwezesha wewe kutengeneza pesa kwa kuruhusu watu ambao wako katika grupu kuposti vitu vyao, lakini utakuwa ukireview na watakulipa kwa kuposti matangazo yao. Inawezekana kuna watu baadhi wana bidhaa kulingana na mada au aina ya grupu, kwa watakuwa wakiposti, lakini watakuwa wakikulipa kwa matangazo yao kuonekana aidha kwa wiki au kwa siku, kirahisi kabisa kupitia hivyo. Lakini njia nyingine ambayo kwa mtu mmoja mmoja unaweza kuitumia ni Facebook Reels. Facebook Reels ni video fupi, video zilizo chini ya dakika moja, ambayo nimeona ni njia moja ambayo wewe huna page, huna group, lakini unaweza kuitumia kupitia Facebook na ukajiingizia pesa. Kwa hiyo ni rahisi kabisa, nimeweka link zote hapo chini ya kwenye description. Utaweza kutembelea na kutazama vigezo ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili kuwezesha njia hii ya Facebook Reels kama ilivyokuwa njia zingine, itakuwezesha wewe kutengeneza pesa kirahisi kabisa kupitia Facebook. Kwa hii ni Maujanja Zone. Kama una comment waweza kucomment, kama una maoni waweza kusema, na hakikisha umesubscribe ili kutokosa video kali za kutengeneza pesa mtandaoni kama hizi. Asante.